Mwanantala Update.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini imefanya maamuzi ya kisera ya kuruhusu vitambulisho mbadala kutumika kupigia kura. Vitambulisho mbadala ambavyo mpiga kura anaruhusiwa kutumia ni kitambulisho cha taifa kinachotolewa na NIDA, hati ya kusafiria, leseni ya dereva. Hata hivyo, ni sharti majina yaliyoko kwenye vitambulisho hivyo yafanane na majina yaliyoko kwenye daftari la kudumu la kupigia kura katika kituo husika cha mpigia kura. Tume imefanya uamuzi huo ili kuwezesha wapiga kura ambao wamepoteza kadi zao za kupigia kura au kadi zao zimeharibika kutumia haki yao ya kikatiba ya kupiga kura siku ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.